A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Inshallah leo ndugu zangu wapenzi, maudhui yetu au darsa yetu itakuwa ni wasia kwa mwanadamu. Wasia kwa mwanadamu. Kwa hakika furaha ambayo unaitafuta unayo mwenyewe. Kila binadamu anayo furaha ndani ya moyo wake. Kwa hivyo ajue tu nini kinachofaa akifanye katika akhira, katika kheri za dunia na akhira. Tunaambiwa fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri muwezavyo. Na kila mwanadamu amche Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri awezavyo, na wala mtu asijikalifishe kwa mambo ambayo yapo nje ya uwezo wake, kwani hii dini ni nyepesi. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, vitendo bora anavyovipenda Mwenyezi Mungu ni vile vinavyodumu hata kama ni vichache. Kwa hivyo mtu hatakiwi kujilazimisha kufanya mambo ambayo hayapo katika uwezo wake. Huu ni wasia kwa mwanadamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ya mtu isipokuwa kwa uwezo wake. Kwa hiyo kile ambacho kiko katika uwezo wako basi ukifanye, na kile kilichokuwa cha kheri, na kile ambacho hakiko katika uwezo wako basi kiache, tia nia, Mwenyezi Mungu atakuwezesha, lakini tufanye katika yale mambo ya kheri. Wasia wa pili wa mwanadamu, ilivyokuwa mauti ni wajibu kwa kila mmoja wetu, na ni kitu chenye kuingia katika kila nyumba, basi ni wajibu wetu kujua namna ya kuyapokea na kujitayarisha kwa mambo muhimu sana. Kwa mfano, mtu anatakiwa asife na deni. Katika Surati al-Baqara aya 282 Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, mtakapokopeshana deni kwa muda mliowekeana, faktubuhu, basi andikianeni, waliyaktub bainakum katibun bil adli, na mwandishi aandike baina yenu kwa uadilifu. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu falyaktub, wala mwandishi asikatae kuandika kama alivyomfunza Mwenyezi Mungu, hivyo basi na aandike. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametufahamisha haya? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta maneno haya katika Qur'ani? Hii yote kutokana na uzito wa deni. Waliyumli lilladhi alayhi alhaqu, na ayatamke maneno ya mkopaji ambaye juu yake iko haki. Waliyattaqillahi rabba, na muogope Mwenyezi Mungu Mola wake. Hii ni kwa sababu ya kuepusha mizozo, na yule mwenye kudaiwa akiri kwa hilo deni, na maneno yake yawe ya kweli, yasiwe ya uongo yenye kuhadaa watu. Huu ni wasia kwa mwanadamu, na ni katika tabia mbaya ya Muislamu kutolipa deni, na siyo maadili ya Kiislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema mkopaji akifa na deni atalazimishwa kulilipa siku ya Kiyama. Pia deni litamsababisha mtu kumwadhibu katika kaburi lake. Huo ndio uzito wa deni. Kwa hivyo Muislamu wa kweli anahusiwa kujitahidi kujiepusha na madeni, na kama hapana budi lazima akope, basi afuate utaratibu na sheria alizomfundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alipe kwa muda aliyoahidi au atoe taarifa kwa aliyemkopa ikiwa hakufanikiwa. Jambo la kushangaza, Waislamu wengi wa zama hizi hawaogopi deni na wanadharau deni, wanaona kwamba kukopa ndio mtindo wa kisasa na kutokulipa ndio ustaarabu. Lakini namuhusia mwanadamu kwamba deni ni sababu moja ya kumsababisha mtu kupata adhabu katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atunusuru na madeni ya Rabbil Alamina. Wasia watatu, binadamu anatakiwa aandike usia.
Usia ni katika sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na sunna za Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu kwa kila binadamu kuwa na usia wake tayari katika muda wowote ule. Ni kosa kubwa kuacha deni bila ya watoto wako au jamaa zako kujua deni hilo, kwa sababu hakuna mtu anayefahamu kuwa umauti utamkuta lini. Kwa mfano, unaandika usia kwa kulipiwa deni, unaandika usia kwa kufanyiwa haji kama hujaenda hija, kama bado hujahiji, kulipiwa saumu kama ulikuwa unadaiwa saumu na wewe ulikuwa mgonjwa na hukuweza kulipa, kuandika pesa zako unazodai wewe au unazodaiwa wewe. Yani huu ni usia, anatakiwa kila mmoja aandike wasia. Wasia wa nne, kujitayarishia sanda. Ni vizuri sana kila Muislamu kujiwekea sanda. Kujiwekea sanda yake kabisa akiwa na uwezo wa kuinunua. Cha ajabu, watu wetu wanaogopa sanda wakati kila mmoja wetu ni marehemu mtarajiwa. Na sanda ikiwa ndani huenda ikawa sababu ya kuwahiwa kuzikwa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema takrima ya maiti ni kuzikwa mapema. Basi huenda ikawa sababu, pengine mtu amekufa, maduka yamefungwa, au amekufa hapana pesa, watu mpaka wachangizane. Lakini kama una sanda yako ndani itasababisha kufanyiwa haraka kwenda katika maskani yako ambayo ulijitayarishia we mwenyewe. Wasia mwingine, jihesabie uzito wa amali zako. Kila siku mwanadamu anatakiwa ajihesabie uzito wa amali zake kabla hajahesabiwa siku ya Kiyama. Ikiingia siku mpya, kila mmoja ajiulize, amemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuamka? Kwani tumewekewa utaratibu maalum na Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mtu akitoka usingizini aseme alhamdulillahi alladhi ahyani baada ma amatani, kwa sababu usingizi ni nusu ya kufa. Je, ulivyoamka salama umemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, umeswali sala yako ya alfajiri? Kwani sala ya alfajiri imekuwa ni mtihani kwa watu wengi sana, na tunaambiwa ukitaka kumjua mtu mnafiki basi muangalie katika swala mbili, swala ya alfajiri na swala ya isha. Je, umesoma Qur'ani? Kila Muislamu anatakiwa isome Qur'ani, yani akisome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akihifadhi kama ana uwezo huo, na afuate maamrisho yake na yaache makatazo yake. Leo Waislamu wengi wameihama Qur'ani, hawana muda wa kuisoma Qur'ani wala kujifunza, shughuli za kidunia zimewazonga, muda wanaupoteza. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, inna lillahi ta'ala ahlina minan nas, hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake maalumu katika viumbe wake. Ahlul Quran hum ahlullah, watu walioiandama Qurani hao ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashrafu ummati, na watukufu katika ummati wangu huu, hamalatul Quran wa ashabul lail, ni watu wale wenye kuisoma Qurani na wale watu wa usiku, yani wenye kusimama kisimamo cha usiku. Na katika hadithi nyingine Mtume amesema, wa afdhalu ibadati ummati qira'atul Qur'an, na Muislamu na ubora wa ibada katika ummati wangu basi ni kuisoma sana Qur'an. Muislamu yuko tayari asubuhi akiamka, jambo la kwanza ni kuyanunua magazeti yote na yote atayasoma, lakini hana muda wa kuisoma Qur'ani hata karatasi moja kwa siku. Kwa hivyo kama hatutaki kuisoma Qur'ani, lazima baadaye yatakuwa ni majuto siku ya Kiyama kwa ajili ya kuidhulumu mtu nafsi yake. Atajiuma vidole vyake huku akisema, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ewe Mola wangu laiti nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Lakad adhallani, kwa hakika amenipoteza mimi, an dhikri baada idh jaani, nikaacha mawaidha baada ya kunijia. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, ama kweli shetani anamtupa mwanadamu. Waqala rasulu, na mtume alikuwa akisema, ya rabbi inna qaumi, e Mola wangu, hakika watu wangu, takhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani hii kuwa ni kitu kilichohamwa. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajiwekee muda maalum wa kuisoma Qur'ani ili asije kujuta siku ya Kiyama. Simu za mkononi zimetuhadaa, simu za mkononi zimetumalizia muda, tumejisahau hata kuisoma Qur'ani.
Wasia je, umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fadhila nyingi zinapatikana kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume, wanamtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, enyi ambao mmeamini mtakieni rehma na mumswalie Mtume na mumtakie amani. Ikiwa Allah mwenyewe anamswalia mtume wake kisha akatoa amri kuwa na waumini pia wamswalie mtume, basi hii ni amri haitakiwi kuipuuza. Hata dua zetu hazikubaliwi kama hakuswaliwa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna aula nnasi bi yauma alqiyamati aktharuhum ala sala, Mtume anasema mbora wa watu kwangu mimi siku ya Kiyama ni yule anayeniswalia sana mimi kwa wingi zaidi. Akasema tena man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashara salawati, kwani mwenye kuniswalia mimi mara moja Mwenyezi Mungu anamtakia rehma mara 10. Wa hatta anhu ashara khati'ati, na anamfutia makosa yake 10. Wa rafa lahu ashara darajati, na anampandisha daraja 10. Na katika fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidi kutupa faida. Rasuli sallallahu alaihi wasallam amesema man salla alayya hina yusbihu ashran, anayeniswalia mimi anapoamka asubuhi mara 10, wa hina yumsi ashran, na anapoingia usiku mara 10, adrakahu shafaati yaumal qiyama, ataipata shifaa yangu siku ya Kiyama. Haithuma kuntum fasallu alayya fa inna salatikum tablughuni, popote mlipo niswalieni mimi, hakika swala zenu zinanifikia. Vile vile, je, umemuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na moto? Kumwomba Allah ni jambo la wajibu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Surati al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Na waja wangu watakapokuuliza hakika yangu mimi, waambie kuwa mimi niko karibu nao, naitika maombi ya muombaji anaponiomba. Faliyastajibu li waliyu'minu bi, basi waniitikie na waniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Aya hii inamuhusia mwanadamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wanayemuomba, na ndiyo maana Allah akatuhimiza kwa kusema ad'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Kwa hivyo tunatakiwa tumuombe Allah kwa kila jambo. Sote ni wahitaji kwa Allah. Tuombe kheri za dunia na kheri za akhira kwa kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Vile vile katika kujihesabia uzito wa amali zako, je, umeswali swala zako kwa wakati? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala kwa mu'mini na nyakati zake maalum. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajiulize, anaswali swala zake kwa wakati? Anasimamisha swala, asije akaingia katika aya inasema fawailun lilmusallina, adhabu kali itawapata wenye kuswali, wale ambao alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanazifanyia upuuzi na mchezo. Wasia mwingine, je, umetoa sadaka? Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa, chukua sadaka katika mali zao, tutahiruhum wa tuzakihim biha, uwasafishe na uwatakase kwa mali zao. Kwa hivyo mwanadamu kheri yoyote atakayoifanya ina faida na ina fadhila kubwa sana kwake. Na sadaka sio lazima pesa kama huna. Kuna mambo mengi ya kheri ukiyafanya pia huwa ni sadaka. Pia unaweza kuona kitu mfano ulicho nacho ni kidogo ukadharau, kumbe kina fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu asidharau kitu kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao mmeamini msiharibu sadaka zenu, msizibatilishe sadaka zenu kwa maudhi na masimbulizi. Kwa hivyo unaweza kuona kitu chako ni kidogo, lakini kama utakitoa kwa vizuri Ya kukifuatilia kwa maudhi na masimbulizi, basi utapata kheri nyingi sana. Pia Allah anasema wa fi amwalihim haqqun lisail wal mahrum, na hao waja wema katika mali zao imo sehemu maalum ya kutoa kuwapa wenye shida, ni haki juu yao. Kwa hiyo wasia kwa mwanadamu kwamba sadaka ni kitu muhimu sana na ni haki kutoa vizuri, sio vitu vibaya. Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaipata wema, hamtaipata pepo mpaka mtoe vile vizuri mnavyovipenda. Vile vile katika usia mwingine wa mwanadamu, je, unakaa ukafikiria mauti? Kwani kufikiria mauti ni mawaidha tosha. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, ukitaka rafiki Allah anatosha kuwa ni rafiki yako, ukitaka mzungumzaji Qur'ani inatosha kuwa ni mzungumzaji wako, ukitaka utajiri basi kinai katika nafsi kunatosha kuwa ni utajiri kwako, na ukitaka mawaidha, kufikiria mauti kunatosha kukupa mawaidha. Na kama hukutosheka na haya mambo manne, utatosheka na moto wa Jahannam. Allah atuhifadhi inshallah na moto wa Jahannam. Kwa hiyo tukae tufikirie mauti, kila mmoja akae afikirie mauti, mimi nitaondoka wakati gani, nitaondoka saa ngapi, nitaondoka vipi katika dunia hii. Wasia mwingine, je, unaimaliza siku yako kwa kutubu toba ya kweli? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ya qaumi istaghfiru rabbakum, enyi watu leteni istighfar kwa Mola wenu kwa mabaya yenu yaliyopita, thumma tubu ilaihi, kisha mtubie kwake yeye Allah. Na surati Tahrim Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Allah toba ya kweli kweli. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa kabla ya kulala afanye toba ya kweli na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufanyie wepesi, tufate usia huu na kuufanyia kazi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.